To make our confession. One to go. So let me give as I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver, and God is able
to make all grace
abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Glory to God. Asante. Asante kwa Bwana bariki. Wapigie kwaya makofi mazuri. Amen. Nyinyi ni wa kimataifa, mnaenda mbali. Na wapo kwa nyumba ya Bwana, pigia Bwana makofi kwa sababu hiyo jirani afanya uamuzi wa sawa. Bwana akubariki sana. Amen. Hallelujah. Nasema Bwana akubariki sana, umefanya uamuzi wa sawa.
Amen.
Amen. Asante. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Winfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together. Amen. Amen. Asante. Tunaweza tukaketi. We share the word. Oh, Jesus. Daniel chapter 2. Daniel chapter 2. Verse 1. In the second year of reign of Nebuchadnezzar, in the second year of the reign of Nebuchadnezzar, Nebuchadnezzar dreamed dreams, many, many dreams, several dreams, wherewith his spirit was troubled, and his sleep broke from him. The king commanded to call the magician, the astrologers, and the sorcerers, and the Chaldeans, for to show the king his dream, so that they stood before the king. Verse 3, the king said unto them, I have dreamt a dream, and my spirit is troubled to know the dream. Then spoke the Chaldeans to the king in Syriac, O king, live forever. Tell thy servants a dream, and we will show you the interpretation. Verse 5. The king answered and said to the Chaldeans, the thing is gone from me. If you will not make known unto me the dream, with the interpretation thereof, shall you be cut into pieces, and you and your house be made and dunghill. Verse 7. They answered again and said, tusome sisi wote.
Let the king
tell the servant the dream, and we will show the interpretation of it.
Verse 10.
The Chaldeans answered before the king and said, There is not a man upon the earth who can show the king's matter.
Therefore
there is no king, or lord,
or ruler who has such things as any magician, or astrologer, or Chaldean.
Verse 13, and the decree was made where went forth that the wise men should be slain, and they sought Daniel and his fellow to be slain. Verse 14, and Daniel answered with, go.
Then Daniel answered with counsel and wisdom of Arioch, the captain of the king's guard, who had gone forth to slay the wise men of Babylon.
He answered and said to him, why is the decree in haste from the king? He made, then Arioch made the king known to Daniel. Verse 16, Daniel went in and desired that the king he would give him time, and that he would show the king the interpretation. Verse 17, all of us.
Then Daniel went to his house and made the thing known to Hananiah, Mishael, and Azariah,
his companions. A very key one, underline. Verse 18, and they would desire mercies of God of heaven concerning the secret that Daniel His fellow should not perish with the rest of the wise men of Babylon. Verse 19. Then, all of us.
Then was the secret revealed unto Daniel in a night vision. Then Daniel blessed the Lord of heaven.
Hebrews chapter 12, verse 22. But we have come unto the mount of Zion and to the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and in the innumerable company of angels. Acha nifike hapo. Bwana bariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Tumekuwa tukiongea kuhusu the power of unity, na ningependa nikuonyeshe jambo. Kwa nini tunaongea kuhusu the power of unity? Kuna mambo Mungu ametuwekezea as an advantage kwetu, na tusipotambua tutakosa ile baraka ambayo inahusiana. Maandiko inaanza kuelezea watu watatu, the book of Daniel chapter 1, na inaanza, huyu ni mfalme anaitwa Nebukadneza ambaye amewashika mateka, amevamia mji, na baada ya kuvamia akachukua kila kitu Waisraeli, Yerusalemu, na kisha katika wale akawa kuna mateka vijana, na wale vijana tunaambiwa ni Daniel mmoja wao, Shadrach, Meshach, Abednego. Na mwanzo wa chapter 2 inaanza kuonyesha jinsi, inaanza kuonyesha special qualities of these three wakiwa wanaongozwa na Danieli. Maandiko inasema chapter 1 verse 8, but Daniel was purposed in his heart. That is faithfulness. Akaamua kwa moyo wake, ni kwamba wamechukuliwa mateka, ni kwamba wameambiwa waende ikulu, ni kweli wanapewa chakula cha kule, lakini akakumbuka mimi ni Myahudi. Ayayaya. Akakumbuka mimi nimeokoka, kwa lugha nyingine. Na kwa hiyo maandiko yanasema he purposed in his heart kwamba hata jinajisi, he will not defile himself with king's delicacies. Na kwa hivyo sababu aliamua hata najisi na mvinyo na vyakula vya kifalme. Therefore he requested, akauliza wale ambao walikuwa na wanawalinda ama wale ambao wanahakikisha wamekula, akajielezea hali yake. Kwa hivyo mwanzo mwanzo tu ameanza kujionyesha, kujidistinguish kwa kukataa kile ambacho kinaonekana, kukataa kile ambacho wengine wanaona kama ni advantage, sababu anajua hii itamzuia, itazuia hatima yake. Na maandiko inatuambia wale wengine pia wakaona na wao pia maandiko inasema in 10 days, baada ya muda, they were many 10 times better than wale ambao walikuwa wanakula hizo vitu. Na chapter 2 inafunguka kuanzia kwamba mfalme akaota ndoto, na alipoota ndoto akaita watu wamtafsirie, na alipoita watu wamtafsirie akawa hata amesahau. Na wale ambao aliwaita wakamwambia, tuambie ndoto tafsiria. The astrologers, verse 10 inasemaje? Tupe Kiswahili verse 10. Wakalidayo wakamjibu wakasema, hakuna mfalme. Kiswahili. Hakuna tusome wote, all of us go. Wakamjibu Wakalidayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani
awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala mtawala aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo.
Nataka uangalie maneno. Hakuna mfalme number 1, hakuna bwana number 2, hakuna mtawala number 3 aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. 3 ranks: mganga, mchawi, Mkaldayo. Hakuna mmoja Ambaye aliwahi kuwa amepewa hiyo mtihani. Ni mtihani wa hali ya juu zaidi. Na kwa hivyo anamwambia mfalme, kile ambacho unatuambia tukwambie ndoto ambayo wewe umeota na tukupe tafsiri, hakuna mtawala, haijawahi tendeka. Lakini huyu mfalme alikuwa na msimamo mmoja: nimeiota, nimesahau, ni wewe unikumbushe, ikumbushe, nitakumbuka kama iko kweli. Na akasema kama itawezekana wote watauliwa. Na wao maandiko yanasema wakati walijua hivyo wakasema, wakati tulikuwa tunasoma inaitwa literature. Literature ni fasihi. Ni fasihi.
Yes.
Wakati tulikuwa tunasoma fasihi tulikuwa na wengine ambao walikuwa ni Wayahudi. Kwa hivyo kama tunaangamia, tunaangamia na wao. Wakaenda wakawaita mahali walikuwa. Lakini angalia maandiko inasema hivi. Huyu Danieli alikuwa na he had understanding of visions. Chapter 1 inaanza kusema alikuwa na uwezo wa kuelewa maono. Alikuwa na uwezo. Let me get it. For these four children, God gave them knowledge. Verse 17, chapter 1, 17. Knowledge, skills in learning, in wisdom. Daniel and understanding of visions and dreams. Hao baada ya kujidistinguish, baada ya kuonyesha uaminifu wao, maandiko nasema Mungu basi habari za kwa kizungu, Mungu akawapa maarifa na ujuzi, sawa tu hapo, katika elimu na hekima. Na maandiko nasema na Danieli alikuwa na ufahamu wa maono na ndoto. Lakini angalia, he has understanding, lakini ndoto yenyewe haiko. Sasa turudi chapter 2. Maandiko inasema verse 17, chapter 2, kwamba mfalme Danieli akatokea akamwambia, kwa nini mfalme ako na haraka? Anipe wakati nitamletea hiyo jibu anataka. Sasa angalia hapa. Maandiko inasema baada ya kupewa muda, kumbuka hawa ni watu kama hawatapata ile ndoto watauliwa. Lakini nimekuja kukuambia hivi, maandiko inatuonyesha upungufu wapi. Chapter 1 imetuambia he had understanding of dreams and visions. Lakini hiyo ndoto bado haijasemwa. Kama ingesemwa ingekuwa rahisi. Lakini angalia kitu naonyeshwa hapa. All of us go. Then Daniel went to his house.
And made the king known to Ananiah.
Made the thing to
Ananiah, Mishaeli, Azariah, his companion. Kwa hivyo hiyo inakuonyesha unity. Mahali ambapo kuna unity of brethren, vile maandiko ilituambia mambo makubwa, si mambo makubwa, mambo ambayo hayawezekani. Ayayaya. Mambo ambayo wachawi, mambo ambayo waganga na Wakaldayo hawawezi. Vijana wanne wakikusanyika mahali pamoja, nafikiri tuko more than 4, wanaweza wakaomba mpaka uwezekano ukanja wa kuona kitu ambacho hakijawezekana.
Amen.
Wapendwa wakikusanyika pamoja wanaweza wakaomba wakasababisha jambo ambalo linafaa liwezekani ikawezekana.
Amen.
Wakati ambapo tumekuja hapa tukiomba pamoja, mpendwa, hiyo hali ambayo nikiangalia kwako is a nightmare. Maandiko inasema tumekuja mlima Zayuni, unto the mountain. Na mwimbaji akasema pale milima inayeyuka. Milima si barafu, mawe yanayeyuka pale, kwa sababu kuna unity. Mount Zion, kwa mlima wa Bwana, milima, mahali ambapo kuna mlima wa Bwana kunakuwa na neema na uwezekano wa mambo ambayo hayawezekani. Lakini nini inasababisha pale kwa ule mlima kuwa na huo uwezekano? The brethren. Sasa nikuonyeshe jambo ili kuambia the power of unity, na nikakwambia mojawapo of the uniting factor in the body of Christ is the Holy Spirit. Na huyo Roho wa Bwana ambaye ndiye ametuunganisha sisi wote, at one point maandiko inasema wakati kanisa itanyakuliwa, Inasema the power that control restricts the Antichrist will continue to restrict until it is no more. And that power is the power of Holy Ghost that is new. When will it be there and not anymore? It is when the rapture will take place. Wakati umechukuliwa, the world will be left without God. Why? Ile kanisa ambayo iko united itachukuliwa ghafla. Na kwa hivyo inamaanisha the power will be lifted. Na dunia itabaki bila Mungu na itakuwa mbaya sana. Lakini sababu tuko na hiyo one common factor uniting us, tunakuwa united na tunakuwa na uwezo wa kurestrict the devil all over dunia nzima, sababu ya unity in the spirit. Na ile maombi tunaomba, tukiomba hapa, wengine wapendwa, wengine wakiomba inafanya mambo makubwa. Lakini angalia hapa, maandiko inasema hawa akawaendea wanne, akawahakikishia wamejua, akawajulisha. Kwa hivyo amewajulisha wafanye nini? They pray that they may not perish with the rest of the men of Babylon, the Chaldeans na wale wachawi wengine. Next verse inasema hivi, verse 18, ili wapate rehema kutoka kwa Bwana kuhusu hiyo siri. Nataka uone mpendwa, maandiko inatuonyesha watafute rehema kutoka kwa Bwana. Kumbuka they are captives. Number 2, si jambo rahisi, it's not a walk in the park. Si kitu enda ufanye research uniletee matokeo. Najua matokeo ni vile nimesahau, kwa hivyo ukinikumbusha nitakumbuka. Na kwa hivyo hii maombi sasa ni kuonyesha jambo. Sasa hii tunaongea kanisa ya leo ikaletwa huu mtihani ambao wale walipita hii. Ndio sasa tungejua uzito wake. Kwamba mfalme ameota ndoto, kanisa yote. Nataka hiyo ndoto na tafsiri yake. Ndio the real uzito wake kwa hakika unaweza ukaanja kwetu. So haiko rahisi vile tunaona sweet story. Na it is a matter of life and death. Lakini maandiko yanatuonyesha faithfulness, sababu alikuwa waaminifu tangu mwanzo. Wakati ambapo wamemwendea Bwana in unity, desiring for mercy. Tako, just mark your word. Chapter 1 inaonyesha faithfulness, kwamba tuko waaminifu, we don't need to be monitored. We will not defile ourselves. Number 2, we have come in unity. Ndio kama I know ienda understanding of visions, ndio maandiko imetuambia. Lakini at least janja and then haendi peke yake, anahitaji watu. Ni kweli ana uwezo Daniel to understand the vision dreams, lakini anahitaji synergy at this level. Anahitaji watu ambao wataomba pamoja, sababu mahali ambapo kuna umoja ama watu wakiomba pamoja, one of the commanded blessing ni grace for possibilities. Neema ya mambo ambayo hayawezekani inawezekana pale.
Amen.
Na ndio akasema we have come unto the mountain of the Lord. Maandiko inasema to the general assembly of innumerable, let me get it. Hebrews chapter 22 verse 12. Kwa maana pale it's like sheria zinapitishwa. Ni kama yale ambayo hayawezekani pale inawezekana. Chapter 12 verse 22. We come unto the Mount of Zion, mlima wa Zayuni, unto the city of the living God, kwa mji wa Mungu aliye hai, the heavenly Jerusalem, and to innumerable company of angels. Kwa hivyo wakati ambapo umekuja kwa hii madhabahu, kwa hii nyumba, juu umekuja Kwa mlima wa Zayuni. Umekuja mahali ambapo mambo yanawezekana, mahali ambapo kuna malaika wengi, mahali ambapo ni pa kupitisha sheria. Kuna tunasema to the General Assembly. Kianza kutafsiri kwa lugha tunaelewa, kwa mbunge ambapo sheria zinapitishwa. Laws is a spirit ambayo ikipitishwa, ukipitisha inawezekana mpendo. Lakini mbunge mmoja hawezi akapitisha sheria akiwa peke yake, sababu ni mbunge, ama akiwa isolated. Lazima akuje mahali kuna wengine, then they pass it together na inakuwa ni sheria. Kwa hivyo wakati ambao umekuja hapa Morning Glory, sahau na wale ambao hawana ufahamu, achana na wale ambao wanapuuza. Do not neglect the assembling ourselves together. It's matter of sound. Hapo ndio ufunguo wa ushindi mkubwa. Wakati unaomba, ndugu yako anaomba pale, mambo makubwa yanatendeka. Wakati unaomba pamoja si sawa na wakati mtu ame. Kwa hivyo wakati umekuja, as you pray together, great things will happen. Inafungua milango ya mambo ambayo yawezekana. Naweza nikuonyeshe kitu nimalize. Maandiko yanasema hivi. Tutaanza hapo kesho. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimetambua kwamba mahali ambapo kuna umoja, yale ambayo hayawezekani inawezekana.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimetambua
Yale ambayo yanawashinda wachawi na waganga na Wakaldayo haiwezi ikawashinda wapendwa. Na mimi sitashindwa tena. Nitaona Mungu kwa njia ya ukuu. Ufunuo wa hali ya juu utakuwa sehemu yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Asante, glory to God. Ningependa chukua sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Kama ufuatilia online, chukua sadaka yako nzuri. Kama vile hao watatu, Daniel wanne, sababu ya kuonyesha Mungu waaminifu in their time of need, Mungu akaonyesha. Na maandiko inatuonyesha kwamba hiyo ilikuwa ni stage for their promotion. Sikia mpendwa, wakati mwingine promotion itakuja kwa njia ambayo inafanana. Baada ya kufanya hivyo, hiyo chapter utasoma yote. Maandiko inasema Daniel akainuliwa na akaongelesha mfalme kuhusu wenzake, nao pia wakapata nafasi, sababu unity iliwafungulia nafasi. Unity in prayer, unity. Hawakuwa just united, they were desiring mercy, that is prayer. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Baba, bariki kila mmoja wetu, panua mipaka yetu. Naomba kwa nyumba basi ambaye atakuwa maskini, kila mmoja ukampe Bwana moyo wa kutoa na ukampe dhabihu na sadaka majira yote. Kawape chakula pasiwe ambaye atakupungukiwa Bwana, na ukawatajirishe kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana, mko na special seed.